Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari alishakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi.
Nafikiri watu wengi mnafahamu mwanadada anayefahamika kwa jina la Niffer, mwanadada ambaye hivi karibuni ameweza kuzua gumzo kidogo katika mitandao ya kijamii na mada zimekuwa nyingi sana kumhusu yeye. Hii tu ni baada ya kutoa tamko kwamba anachangisha michango ya watu ambao wamepata maafa katika janga lile la Kariakoo baada ya ghorofa kudondoka. Hivyo basi anachangisha. Sasa ishu yake imekuwa kubwa sana, comment zilikuwa nyingi, maneno yalikuwa mengi na watu baadhi maarufu pia waliweza kutoa maoni kwa maana kwani inachangisha yeye ni nani, serikali iko wapi? Maana serikali bwana ndiyo ambayo imesimamia kila kitu. Yeye ni nani mpaka aweze kuchangia? Inamaanisha kwamba anataka kupiga. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo mashabiki na watu kadhaa ambao walikuwa wanatoa maoni baada tu mwanadada Niffer kusema kwamba anaanza kuchangisha kwa ajili ya maafa. Sasa bwana, serikali nayo pia imeingilia kati jambo hilo. Ni baada tu waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alipotoa amri ya kukamatwa kwa Niffer kufuatia tuhuma za kuchangisha pesa za majanga bila kibali cha mamlaka. Tamko hilo limekuja baada ya kubainika kuwa Niffer alihusika katika zoezi la uchangishaji michango kwa ajili ya wahanga wa ajali ya Kariakoo, jambo ambalo lilikuwa sio sheria, kwa maana hajafuata vigezo na masharti ambayo inaonekana tayari baadhi ya fedha zilishatolewa na watu baadhi ambao wenye moyo wa kutoa. Hebu sikiliza video ambayo iko mbele yako hapo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alivyozungumzia jambo hili la kukamatwa kwa Niffer.
Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari alishakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hatutaki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimisha kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu.